Mzee wa Maokoto Dominic Salamba, Instagram una wafuasi wengi sana, nafikiri ni wachambuzi wachache sana wenye ufuasi mkubwa namna ile, hedari na hedari ya watu. Nataka uniambie namna ambavyo umemwona Prince Dube ukiacha mchezo wa leo, mchezo uliopita wa fainali anafunga goli, ana goli 4 kwenye takriban michezo mitano hii ambayo tumeiona kwenye TV huko Aviki hatujui. Prince Dube ni mshambulizi wa namna gani yani kwenye kikosi cha Yanga cha Miguel Gamondi, ama imekuwa ni silaha namna gani kwa Gamondi kwenye eneo la tatu la uwanja?
Yaani Yanga hawakumnunua Dube, ila walinunua akili ya Dube. Dube ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanaweza kusema kwamba anashambulia nafasi zisizoonekana, ndio anaweza kuzishambulia. Anashambulia nafasi ambazo zisizoonekana ndio anakwenda kuzimonopolize yeye. Yaani katika maeneo ambayo unafikiria mshambuliaji hawezi kupita, yeye ndio anapita. Lakini pia angalia magoli ambayo anayafunga, ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana sanaa kubwa sana, akili kubwa ya kuweza kufunga. Yaani akiwa kwenye eneo la mwisho ana relax kabisa kwa asilimia kubwa na kuweza kutupia mpira kambani. Kwa hiyo ukimwangalia ni kama mtu ambaye kama haonekani, kama hatumii nguvu, kama atakosea, lakini akili yake inafanya kazi kubwa sana. Na nishazungumza muda mrefu sana, atafunga sana. Kwa nature ya timu ya Yanga jinsi ilivyo, Yanga wamenunua magoli. Yaani sasa shangaa kuweza kuona kuna magoli 20 katika msimu unaokuja wa ligi, kwa sababu ni mtu ambaye anakaa maeneo ambayo huwezi kufikiria kama atakaa, na kwenye engo ambazo huwezi kufikiria kama anaweza akaa na kuweza kuscore. Nafasi ambayo ameikosa Nickson Kibabage, nafasi ambayo ameipata yeye. Huwezi kumlaumu Nickson, kijana mdogo anakuja, bado pengine ana utulivu, anaendelea kukua, lakini ile nafasi pale angekuwa Dube tayari ilikuwa ni ana score. Goli amefunga katika impossible angle. Goli alofunga Azam unakumbuka ilikuwa ni namna gani? Goli ambayo anataka wafunge Simba, kwa unakwenda kwa mwamba, sharpness yake haraka, angle pembeni, anakwenda na score. Kwa hiyo nafikiri Yanga ndio walikuwa wanakosa hizo quality. Yaani walikuwa wanakosa hizo quality na hasa kwenye mechi kubwa. Sababu lazima umpate mtu ambaye anakuwa anafikiria maeneo ambayo walinzi hawawezi kufikiria. Mtu ambaye anafikiria nyuma ya walinzi kuna nini. Yaani mpira hujapigwa, yeye anajua pale pana space. Angalia akichukua mpira Azizi, akichukua mpira Pacome, akichukua mpira Chama, angalia movement zake. Always anafikiria kunufaika na eneo la nyuma ambalo walinzi wanakuwa waoni. Na ni mwepesi na anapita katikati ya walinzi wawili. Anaweza akapita kulia, akapita kushoto. Kwa hiyo ni ana sanaa, ni washambuliaji wachache ambao wana hiyo sanaa. Na ukimwangalia, ukimwona ana vitu vingi sana. Lakini timu inakwenda kushambulia ndio anatumia energy kubwa kuweza kumonopolize hizo space. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni among of the best striker katika nchi yetu ambao vijana wengi wanatakiwa wawe wanawaangalia. Unajua wakati mwingine ujio wa hao wageni tusichukulie tu amekuja. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Unaweza kuona kwamba mbona Mzize apate zile nafasi? Mbona Musonda apate zile nafasi? Sio, unaelewa? Yaani magoli haya Mzize alikuwa afungi na ni Musonda alikuwa afungi, na tukawa tunalalamika kwamba pengine hawapewi nini? Hawapewi pasi. Tukawa tunalalamika. Viungo hawapi pasi, unaelewa? Lakini amekuja mtu anawaambia kwamba kumbe nafasi zipo. Sio, unaelewa sio? Yaani ni ngumu kumuona Mzize, si labda ninamsema vibaya, mchezaji mzuri kijana na sasa amekuwa na moto mzuri aina yake ya uchezaji, sawa? Au kumuona Musonda akifanya kile ambacho Dube anakifanya. Sio, unaelewa? Wakati Musonda akipambana kutokana na walinzi, Dube ashindana na walinzi. Unakuja kumuona yuko behind. Utakachokifanya ni kuonyesha mikono kwa mwamuzi, pengine ni offside. Kashapita na kufunga. Kwa hiyo iko kitu manake viungo wa Yanga itakuwa wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba Dube anatuelekeza wapi. Kwa hiyo utashuhudia Yanga ikifunga magoli mengi ya penetration, mengi watafunga msimu huu, mengi. Na ndio sasa ukawa umegundua Yanga wana opt sasa kuanza kucheza kwenye eneo la 18 hadi kwenye 18 ndio Yanga wanacheza, wanaingiza watu watano. Mara kwanza Yanga walikuwa walikimbia lile eneo, walikuwa wanashambulia kulia au kushoto wakiwa wana assist kama ni huku kuna Maxi, lakini atakuwa yuko pengine na Yakwasi, huko labda kuna Pacome, atakuwa yuko labda na Lomalisa na mchezaji mwingine kama ni Mudathir. Wanaanza kuwavuta walinzi wasogee kulia au kushoto ili katikati ibakie space waweze kuitumia. Sasa hizi hawaendi pembeni, wanakuja hapa katikati, zinapigwa pasi nyingi pale pale, wakiamini kwamba kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuona nafasi ambazo watu hawezi kuziona. Kwa hiyo nafikiri ni faida kubwa ambayo Yanga wameipata. Ndio nikiangalia Namuona kama akiwa na magoli zaidi ya 20, na hata katika michuano ya klabu bingwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kwenda kuwania ufungaji bora kama Yanga ataendelea kucheza katika michuano hii.
Ni Prince Dube amechelewa Yanga ama ni Yanga amechelewa kumpata Prince Dube?
Nafikiri ni Yanga ni timu kubwa ya muda mrefu, lakini haikuwa na mafanikio haya kwa sababu mafanikio ni uwekezaji mkubwa. Kwa naweza kusema kwamba pengine Dube ndo amechelewa kuipata Yanga kwa sababu Yanga kila msimu imekuwa inashiriki michuano ya kimataifa. Sawa, na ilikuwa ifanikiwi si kwa sababu yeye alikuwa hayupo, kwa sababu ilikuwa haina nguvu hiyo ya kuweza kufanikiwa tofauti na siku za karibuni. Kwa hiyo yeye angekuwepo, pengine ingeweza kuwa ni njia ya watu kuweza kumuona na pengine leo ingekuwa iko mbali sana. Yaani kwa hiki ambacho anakionyesha, angekuwa na misimu miwili nyuma, pengine leo hii asingekuwa kwenye klabu ya Yanga. Ni miongoni mwa washambuliaji bora tulionao katika bara la Afrika kwa sasa.
Manake sasa lile
Ila kwa sababu yuko Yanga watakataa.
kwa sababu
Kwa sababu yuko Yanga watagoma.
kwa sasa tuseme ile Mayele sasa tosha. Yaani Dube akaja kusema tosha.
Mayele sio mshambuliaji. Mayele ni mchezaji. Mimi naambia kila siku. Mayele sio mshambuliaji, ni mchezaji. Dube ni mshambuliaji. Kwa tofauti kati ya mchezaji na mshambuliaji.
Tupe dawa hapo kwenye utofauti wa huyu ni mchezaji lakini ni Mayele na huyu ni mshambuliaji ambaye ni Dube. Tofauti ipo wapi hapo?
Mchezaji kwa maana kwamba anaingia moja kwa moja kwenye pattern ya timu, kwenye chemistry ya timu. Maana yake anaanza kwenye kubuild mashambulizi mpaka eneo la mwisho, na yeye anakwenda kumalizia kwenye eneo la mwisho. Na wakati mwingine anakuwa na assist sana. Na unamwona muda mwingi akiwa anashuka kwenye eneo la kati ya kiwanja kuja kuinitiate mashambulizi, whether kutokea kulia au kushoto, na muda mwingi hawakai katikati. Kwa sababu katikati panakuwa pako, yani pana congestion. Pana mlundikano wa watu wengi. Kwa hiyo anapenda kucheza kwenye eneo la pembeni space ili apate muda mwingi wa kudribble. Ndio unakuta Mayele wakati mwingi unamwona alikuwa anafunga, unaweza ukasema magoli magumu kwa sababu ana uwezo wa kumonopolize space, lakini pia sio goal getter mzuri. Sababu anakuwa sio goal getter mzuri. Fiston Mayele hata kama yani ukiona anafunga magoli 15, basi kama angekuwa mfungaji mzuri angefunga 35.
Anaua huko, anaua huko.
Unakumbuka akiwa Yanga na hata kule Pyramids anapata nafasi 4 anafunga moja, 5 anafunga moja. Ana jicho zuri la kufunga, lakini ni mzuri wa ana energy. Lakini ukimwangalia Dube humuoni kwenye build up ya timu.
Okay.
Humuoni kwenye build up ya timu. Yeye kazi yake ni kuweza kumonopolize ile eneo la mwisho na zile space na kuweza kutumia. Kwa hiyo ukimpa atakufunga.
Okay.
Ukimpa atakufunga. Kama unahitaji mchezaji, mchukue Fiston.
Kama mchukua Fiston
Unataka mchezaji. Ila kama unataka mfungaji, mchukue Dube. Sasa kama una Chama, una Max, una Aziz, una Pacome, Dube hawezi kukusaidia. Nani, Mayele hawezi kukusaidia.
ila Dube kwa Gamondi kafanya sajili sahihi.
Anakusaidia. Yule mwalimu ana akili kubwa sana ya mpira.
Bwana brother Dominic Salamba amemaliza kwa Chama, amemaliza kwa Dube.